Naam, mtazamaji, karibu tena tuzidi kukufahamisha na vilevile kukuelimisha kuhusiana na masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Ilivyo desturi, kila siku ya Jumatatu tunahakikisha tunakufahamisha masuala ya afya kwenye Darubini ya Afya katika kipindi hiki cha TV47 Matukio. Siku ya leo tutakuwa tunaangazia masuala ambayo ni muhimu zaidi. Tunakuwa tunazungumzia masuala ya chakula, na tukizungumzia chakula, mtazamaji, unavyoona kwenye kiwambo chako, tunazungumzia uzalishaji wa chakula ama utoshelevu wa chakula na vile vile usalama wa chakula, chakula ambacho kinavunwa. Je, kinakuwa salama kwa matumizi ya kila siku? Hayo ndo ambayo tutakuwa tunayazungumzia, lakini mtazamaji, kikubwa zaidi tuangazie yale ambayo tunataka kukufahamisha katika takwimu, ambapo tutakuwa tunagusia mengi tu kabla hata ya kuwakaribisha wageni wetu studioni ambao watakuwa wanasema nasi na vile vile kutupatia hisia zao kama wataalam katika masuala ya lishe, afya na vile vile kuhakikisha masuala ya utoshelevu wa chakula pia yanazungumziwa. Moja kwa moja, mtazamaji, ningependa tuangazie yale ambayo tunagusia asubuhi hii ya leo kuhusiana na masuala ya chakula, na ni vizuri tuweze kufahamu uzalishaji uko vipi humu nchini, mtazamaji. Kwanza kabisa tukiangazia haya tu, kulingana na shirika la KALRO, uzalishaji wa chakula kila mwaka humu nchini, Wakenya ama wakulima wanazalisha tani milioni 6 za punje kila mwaka, ni takriban tani milioni 6 za punje. Vile vile mtazamaji, tukiangalia mazao ya muda mfupi, yani zile perishable foods, unapata kwamba tani milioni 4.2 zinazalishwa kila mwaka. Na vile vile mtazamaji, tukiangazia bidhaa kutoka viwandani, zile ambazo zinazalishwa viwandani, basi ni tani 500,000. Ni kwa hisani ya shirika la KALRO. Mtazamaji, masuala ambayo tunayaangazia ili uzidi kufahamu, je, chakula ambacho tunakizalisha kinatosha? Vile vile mtazamaji, ni vizuri zaidi tuweze kufahamu masuala ambayo ni muhimu zaidi kuhusiana na utoshelevu na usalama wa chakula. Chakula kisicho salama husababisha magonjwa zaidi ya 200. Tutakuwa tunamsikiliza daktari wetu siku ya leo, atatuambia ni magonjwa kama aina gani, na ikumbukwe kwamba iwapo chakula si salama, basi vifo hujitokeza duniani. Kulingana na WHO, World Health Organization, duniani takriban watu wazima 420,000 hufariki dunia kutokana na kule kula chakula ambacho si salama. Vile vile mtazamaji, duniani watoto 120,000 pia hufariki kutokana na kula kile chakula ambacho si salama. Vile vile mtazamaji, ningependa tuangazie masuala mengine ambayo yanajitokeza tunapozungumzia utoshelevu na usalama wa chakula. Kikubwa zaidi tunaangalia ni kipi hiki ambacho kinaathiri utoshelevu wa chakula na vile vile usalama wa chakula. Wadudu wa mimea na magugu huathiri uzalishaji, na vile vile sababu nyingine ambayo inaathiri utoshelevu na usalama wa chakula ni ubora na viwango vya chakula. Iwapo mbegu si bora, basi chakula ambacho kinazalishwa kitakuwa bora kwa matumizi ya binadamu, na haya yote ni kwa mujibu wa shirika la KALRO. Vile vile mtazamaji, tuangazie kingine ambacho kinajitokeza tunapozungumzia mada hii ya leo kuhusiana na sheria inasemaje kuhusiana na masuala haya ya utoshelevu na usalama wa chakula. Katika kipengee cha 43(1) cha na d kinampa kila Mkenya haki ya kupata chakula cha kutosha chenye ubora hitajika na pia maji safi na salama ya viwango hitajika. Sheria inasema hivyo, na ni vizuri zaidi tukizungumzia masuala haya tuweze kufahamu kwamba sheria inatambua kila mtu, kila Mkenya ana haki ya kupata chakula cha kutosha chenye ubora hitajika na pia safi na salama ya viwango ambavyo vinahitajika. Mtazamaji, niko na wageni ambao watakuwa wanasema nasi kuhusiana na yale yote ambayo tumeyazungumzia, na ni vizuri zaidi mtazamaji pia tuweze kufahamu hayo yote. Kikubwa tutakuwa tunakushirikisha pia kutoka mashinani. Sema nasi, tupigie simu, tutumie ujumbe kupitia WhatsApp, kupitia SMS na vile vile sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, kwenye akaunti yetu ya X awali ikifahamika kama Twitter, unatupata at TV47 Digital, akaunti ya kwangu at Josh Onsare, na tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi. Nilivyokuarifu mtazamaji, wageni wangu washafika studioni, ningependa kuwatambulisha ili tuweze kuwa nao kwa pamoja, tusukume gurudumu hili la mjadala pevu kabisa, mjadala ambao unakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na mtazamaji, tunapoyazungumzia haya yote hivi sasa, nianze kwa kuwatambulisha aliye karibu nami hapa, anafahamika kama Daktari Tea Nyamisa, ni afisa wa matibabu kutoka The Karen Hospital. Karibu sana Tea Nyamisa. Anayemfuata ni Kefa Nyanumba ambaye ni mtaalamu wa lishe, napenda kuwaita daktari wa lishe. Karibu sana.
Asante.
Vile vile mtazamaji, niko naye Alice Kemunto, ni mkurugenzi kutoka shirika la Consumer Grassroots Association. Alice anazungumzia sana usalama wa chakula. Tukiangalia maswala hayo na tukiangalia mahali chakula kinatoka, basi atakuwa vizuri kutupatia utaalam ni kipi wanafanya kama mashirika kuhakikisha kila ambacho tunakila ni salama kwa bili yetu. Karibu sana Alice. Vile vile mtazamaji, niko naye kwa nyumba ama kwa ofisi, kwa studio, niko naye Penina Gitau, ni mtaalam wa ubora wa chakula kutoka Millers for Nutrition. Karibu sana Penina. Na vile vile mtazamaji, Penina atakuwa anatuambia kwa kimombo anasema fortification of foods. Atakuwa anatuambia chakula ambacho kimepita katika viwanda kinaangaliwa vipi kuhakikisha ule ubora unadumishwa. Na tuzungumze sasa, nianze nawe Alice, tukizungumzia utoshelevu wa chakula, najua hilo ndilo chimbuko humu nchini Kenya. Kwa maoni yako, unadhani kwamba tumeafikia utoshelevu wa chakula humu nchini?
Asante sana Bwana Onsare. Swali ngumu kweli. Lakini tuliona study ya Carlo inasema kwamba tuna kiasi tunazalisha hapa nchini Kenya.
Ndio.
Lakini wewe nami na yule Mkenya pale nje na mwingine pale wanaona ya kwamba kuna vyakula vingi ambavyo vinakuwa imported kuja hapa nchini Kenya. Inamaanisha kwamba hatuna chakula cha kutosha cha Wakenya kuweza kutumia. Lakini swali ambalo tungependa pia kujiuliza ni hili: tuna uwezo wa kuzalisha chakula ambayo inatosha kila mmoja? Jibu ni ndio. Tuna uwezo wa kuzalisha chakula ambayo inatoshelesha Wakenya wote. Kama mbinu ambazo tutaweza kuzitumia zitaweza kusaidia ama zitaweza kukubalika na ziweze kusaidia. Serikali katika Article 43(1)(c) ina jukumu la kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya analala bila kupata chakula. Hakuna mtoto anafaa kuwa bila chakula hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni jukumu letu, tuna uwezo wa kuzalisha chakula ambayo inatoshelesha kila mtu na tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya analala bila kula, lakini ni kama kuna mtu ambaye ametepetea kidogo katika kazi yake, amelegea katika kazi yake, na ni jukumu la kila Mkenya, wakati kwa kimombo tunasema it's everyone's responsibility to ensure ya kwamba kila mtu anapata chakula hapa nchini Kenya. Lile ambalo ningependa kuongezea ni ya kwamba je, ni vipi tutaweza kufanya ndio tuweze kupata hii chakula ambayo inatosha? Nilisema hapo mwanzoni ama hapo awali ya kwamba tunafaa kuhakikisha kwamba ile miundo ama farming systems ambazo tunatumia hapa nchini Kenya inafaa kuwezesha Wakenya waweze kupata vyakula. Shida ni moja ya kwamba tunataka kucopy ile ambayo inazalishwa mahali pengine ndio tunataka kuzalisha mahali pengine hapa nchini Kenya. But the fact is our ecosystem is very different. Ndio tuweze kupata variety, ni vizuri tuhakikishe ya kwamba kila ambacho kitaweza zalishwa Eastern itaweza zalishwa kwa wingi na ifikie watu wako the western part of Kenya. Ile ambayo inazalishwa pale pia ihakikishwe iende mahali pengine nchini Kenya. Na chakula ambayo tunazalisha pia, la mwisho ni kwamba haitumiki vilivyo. Ndio maana tunakuwa na food waste and food loss along the value chain. Kutoka pale production ukuja kwa processing, kila step unapata kuna food waste ambao tunapata ambayo kwa wale ambao wataalamu wanasema is 40% of what we produce. Kama tunapoteza 40% of what we produce, Hiyo ni chakula ambayo ingetumika ama wale ambao hawana chakula wangekitumia.
Ndio.
Pole, Kiswahili kidogo kinachanganya, lakini tutajaribu. So the food that we waste is food that can be utilized na wale ambao hawana chakula.
Unaruhusi. Ndio.
So swali lako lilikuwa tuna chakula cha kutosha? Kwa sasa hivi hatuna chakula cha kutosha, ndio maana tuna import chakula. Jambo la kwanza. La pili, tuna a lot of food waste. Hakuna systems ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba ile chakula ambayo imezalishwa haiwezi kupotea ama haiwezi kuharibika along the value chain. Na cha tatu, the farming systems ambazo tumeadopt zingine zinatupatia mazao kidogo. Hii baadaye nitaenda kuongelelea juu ya farm input ambayo inafanya mchanga wetu ama udongo wetu inaendelea kuharibika, na ndio maana tunapata mazao ambayo si ya kutosha.
Naam, shukran sana kwa kutufungulia kipindi Alice kwa kauli hizo ambazo ni za kuangazia pakubwa utoshelevu wa chakula humu nchini. Nyanumba, ni kushirikisha katika swala hili. Tukiangalia takwimu ambazo zimetolewa na shirika la KALRO, tunaona kwamba vyakula ambavyo vinazalishwa kwa wingi humu nchini, zile punje cereals, ziko kwa wingi sana. Tukizungumzia hilo kutokana na takwimu hizo, ni ishara tosha Wakenya tunakula punje kwa sana ukilinganisha na mboga, matunda.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia yale magonjwa ambayo we attend on daily basis, utapata ni magonjwa ya lifestyle diseases.
Ndio. Ndio.
Na haya ni magonjwa ambayo yanaletwa na what I would call excessive weight gain.
Ndio.
Hivi kwamba unakuta watu wengi wanakuwa na BMI iko juu zaidi. BMI is an index inatusaidia kujua kama weight yako iko within the recommended range.
Ndio.
So kwa hivyo naweza sema ni kweli hivi kwamba we need to do something about it, kwa sababu pia we also need other food groups because shida ya lifestyle diseases, I mean magonjwa kama diabetes, blood pressure, high cholesterol levels imekuwa ni shida kubwa sana, but we can always do something about it.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Ni kushirikisha Penina Gitau. Hivi sasa tukizungumzia fortification of foods, naelewa fika wewe ni mwanasayansi wa ubora wa chakula na tumezungumzia kutokana na takwimu hizo kwamba tani milioni 6 humu nchini za punje huzalishwa kila mwaka takriban. Na tukizungumzia punje, najua mara nyingi ni vyakula ambavyo utavipata kwenye shelf za supermarkets mbalimbali, na vile vile ukienda katika cereals wale watu wanauza pia unapata zinauzwa kwa sana. Kwa utaalamu wako nadhani tunaangazia ule ubora ambao ni hitajika katika kuhakikisha tunatunza afya za binadamu.
Naweza sema kweli Kenya tumetoka mbali, hatuko penye tulikuwa kama miaka 10 iliyopita, na kama vile Alice amesema, with time mchanga yetu imeenda ikidhoofika, na mzungu anasemanga you are what you eat.
Ndio. Naam.
The same way kama we are what we eat, pia hizo cereals ambazo tunakuza with time tumeona kuwa mchanga inaenda ikidhoofika. Unapata kama hizo cereals wakati mwingine hazina all the minerals zenye unahitajika, na ndio maana umeona kumekuwa na a lot of effort kwa Kenya yetu ya fortification.
Ndio.
Sasa kwa Mkenya ambaye hajui fortification ni nini, tukiongelea juu fortification ni kuongeza kwa hizo minerals na vitamins, kwa sababu minerals na vitamins huwezi pata kwingine unless uipate kwa chakula chenyewe.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana with time udhoofu wa mchanga, change of lifestyle, watu wengi sana especially kwa cities wanaenda tu kwa supermarket wananunua kiliko sisi una option, ni lazima uende kwa supermarket ama kwa soko, na ukienda kwa supermarket unanunua chenye utapata tu, na wakati mwingi si ni processed.
Sisi sasa sio? Ndio. Naam. Ndio.
Ikikuwa processed, kuna vile wakati mwingine hiyo processing inasababisha kutolewa pengine kwa ngozi, na ngozi ndio especially kama kitu kama mahindi ama ngano, wanatoa ngozi, na wakati wanatoa ngozi pia inaenda na some nutrients za minerals. So kidogo kidogo unaona ni sawa kwa sababu kuna variety, lakini wakati mwingine ndio hiyo processing madini zingine zinapotea.
Ndio. Na kwa sababu ya biashara unapata kwamba yule ambaye anazalisha, yule ambaye yuko kwenye kiwandani anahakikisha anampa kila mteja kila ambacho anahitaji.
Na utakuwa ndio Nyanumba, nataka kuongezea.
Maybe kuongezea something about processing.
Ndio.
In fact, tuko na shida nyingi sana za magonjwa tunaita digestive disorders, conditions kama acid reflux, gastritis, kuna magonjwa kama IBS, irritable bowel syndrome.
Ndio.
And one of the reasons ni kwa sababu ya processing, hivi kwamba unakuta chakula zetu tunapo process tunatoa fiber, which is very important in terms of digestion.
Ndio.
So ni muhimu sana kuhakikisha kuwa we do something about it, kwa sababu hizo ni shida ambazo zimekuwa very common nowadays, ambazo pia zina affect the rate at which our body gets nutrients, the absorption rate of the nutrients. Yeah.
Naam, shukran sana Nyanumba kwa hilo. Daktari Tea Nyamisa, tukizungumzia chakula, alivyosema Penina kwamba kila ambacho unakila ni dawa kwa mwili wako. Ukikula kibovu, basi mwili wako unaanza kupata matatizo, na ndiposa unapata watu wengi wanafika katika wataalamu wa afya, wanafika hospitalini. Pale unakofanya kazi The Karen Hospital, mnafanyaje katika kuhakikisha Wakenya wanafahamu kile ambacho wanakula, tusije tukaenda hospitali sisi sote? Ndio.
Asante sana Onsare kwa hiyo swali.
Ndio.
Na pali nafanya kazi Karen Hospital, we ensure that each patient that we meet, we give them a holistic approach to health, such that it's not just treating, sio tu kutibu hiyo shida, ni pia kuangalia venye unakula, and that's when we also involve nutritionists and everyone else to ensure that our patients have a full holistic approach to health, right?
Ndio.
So that it's not just treating the disease that you have in front of you, but pia to educate them on the ways in which to ensure that you live a healthy lifestyle and that you encompass all the aspects that a healthy lifestyle entails, such as eating a balanced diet.
Ndio.
Chakula si kukula tu punje, lazima pia ukule nyama, lazima pia ukule mboga, lazima ukule kila kitu, na pia we ensure that the food that you eat is good and it is safe, and also to ensure that to prevent other dietary and lifestyle issues, pia exercise na pia ku make sure that you keep active so that we can prevent lifestyle illnesses.
Mchanganyo. Ndio.
Yes, so pale nafanya kazi at Karen Hospital, we like to give a holistic approach to health.
Ndio.
Yes, asante.
Na labda hivi sasa tunapozungumzia, kwa sababu nafahamu fika namna ambavyo ama kila ambacho tunakila ni alivyosema Penina, pia lifestyle ni mtindo wa maisha tu. Labda tukizungumzia, je, wagonjwa ambao wanajitokeza idadi yao ukilinganisha na miaka ya awali iko vipi kwa sasa?
Sorry, unaweza
Tuseme wale ambao wanakuja kupata ushauri na vile vile matibabu kutokana na kila ambacho tunakula, imeongezeka au imepungua? 50 50 50.
Swali, no, swali ngumu kwa sababu it depends on the diseases that you're looking at.
Ndio.
When it comes to now like lifestyle diseases, the uptake in the number of patients that we see that are affected by lifestyle diseases has gone up.
Ndio. Ndio. Ndio.
Thankfully, through the various national efforts and national policies that we have enforced, yes, you still do see a lot of especially children, the elderly, the immunocompromised who are affected by now what we call gastrointestinal diseases that now lead to now dehydration and other things. So siwezi kukupea jibu haswa kwa sababu hatuwezi sema kwamba ati zimeongezeka ama zimeongezeka kwa certain aspects na pia zimepunguka kwa certain aspects. Yes, because we don't see as many children suffering from malnutrition or getting into severe dehydration secondary to gastrointestinal disease.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Nyanumba, tukizungumzia hili swala la utoshelevu wa chakula, tukizungumzia food security, najua iwapo chakula si cha kutosha, basi nyinyi kama wataalamu wa lishe mnaathirika kwa njia moja au nyingine. Mnafanyaje katika kuhakikisha mna balance ili mkishauri kwamba kula hiki na hiki, mnaangaliaje kuona kwamba, kwa sababu najua kuna maeneo unaenda upati kile ambacho unafaa kukila kwa wakati huo. Mnafanyaje kuhakikisha chakula hichi kiko katika maeneo hayo? Ushauri wenu unakuanga vipi?
Now, tunaona wagonjwa kutoka different parts of the country, of course even outside the country. And what we usually do is, first and foremost, lazima tutaelewa what we call their dietary history. Hivi kwamba ni lazima tuelewe ni chakula zipi zinapatikana.
nyumbani, so that by the end of the day, as we prescribe a meal plan, we make sure that we consider that, because we need to give them a customized meal plan that ensures that chakula zote ambazo tuna recommend ni zile wanaweza pata, but it goes beyond just what they are actually eating, because pia tunaangalia mambo mengine kama their food combination, because there's a way that also enhances nutrient absorption, na pia even when they're supposed to take their foods. So kwa ufupi ni kuwa tunahakikisha kuwa by the time tuna design meal plans, we consider zile chakula ambazo wanaweza kupata nyumbani. Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Alice, nitakuwa narejea kwako tueleze kuhusiana na masuala haya yanahusiana na quality controls. Ulikuwa umegusia mifumo, lakini nipate kusikiliza Penina Gitau. Ulikuwa umegusia swala la ubora na namna ambavyo chakula kinapita viwandani, ubora unaangaliwa, alafu tunakipata pale mezani. Na hivi sasa tukiangalia zile processed foods, mara nyingi unapata kwamba kuna national standards na vile vile kuna regulatory frameworks ambazo zinafaa kuzingatiwa na wale millers ama manufacturers kwa ujumla. Je, hizi standards zinaafikiwa?
Naweza sema kwa higher percentage, yes. Hakuna mtu yeyote ambaye anahusika katika food processing, kama ni unga, mafuta, chochote. La muhimu, kitu cha kwanza anafaa kuwa amethibitisha ni kuwa amepata hizo standards. Kwa vile unajua ukishafungua kampuni yako unataka kutengeneza vyakula, lazima ukuwe certified, sio?
Ndio.
Ministry of Health na Kenya Bureau of Standards lazima wakupe certification.
Ndio.
Wakati unafanya hiyo certification, lazima ukuwe na hiyo standard ndio usome na uelewe na pia ufunze watu wako ambao watakuwa wanafanya the food processing.
Ndio.
Kwa hivyo standards ziko ambazo zimetengenezwa na Ministry of Health na Kenya Bureau of Standards kipamoja.
Ndio.
Na hizo standards zo zinatumika ndio kuwezesha ile chakula ambacho unaweza kupata kwa supermarket ama pahali popote utaenda kununua kimeafikiana, it's of standard.
Ndio.
So ukifika kwa makampuni, mara mingi tunaita QC, quality control. Hao quality control wako na jukumu kubwa sana ya kuhakikisha chakula chenyewe kabla kitoke kwa hiyo kampuni, first of all ni safe, ndio customer akienda kununua chakula chenyewe hakitamuathiri kwa njia yoyote. Kuna vile wanafaa, kuna vile vitu ambavyo lazima waziangalie, quality standards. Pia kwa hizo standards zenyewe pia ina specify in terms of safety, ni nini haifai kukuwa na chochote kinaweza athiri mwenye ukule chakula chenyewe.
Ndio.
Vitu kama bacteria haifai kukua, unaambiwa kama ni water content how much. Juu pia ukiweka vyakula vyenyewe vibaya inaweza leta madhara mengine. For example, kama ni unga, kuna ile maji kiasi inafaa kuwa imeafikia, haifai kuwa kutoka kwa kampuni kama iko na more than 14%.
Ndio. Ndio.
Juu unga inaweza enda ikae kwa store mahali kwa miezi ama masiku kadhaa. Ikiwa na maji mingi itaanza kuleta issues na kama fungi. Sijui kama wakati mwingine unaona ukifungua packet, saa ingine unaona kama kuna molds ndani, inamaanisha either ni store mbaya ama mwenye alipaki hiyo unga kuangalia the moisture content. So ni vitu mingi sana huwa wanaangalia kabla chakula chenyewe kifike kwa customer.
Ndio. Kwa meza.
Kwa customer.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Alice, naelewa fika ukitoka kwenye Consumer Grassroots Association, kikubwa ni elimu kwa Wakenya. Naelewa fika ni swala ambalo mnalizamia pakubwa kuhakikisha Wakenya wanaelimishwa kuhusiana na food safety. Na tunapozungumzia Wakenya kuelimishwa, mmepiga hatua kiasi kipi kuhakikisha Wakenya wanaufahamu kwanza na kila ambacho wanakula kiko salama?
Asante sana. Mwaka 2020 Consumer Grassroots Association ilifanya survey.
Naam.
Tuligundua ya kwamba watu wengi ambao wanafanya studies wana focus on farmers and industry players, but wanasahau kwamba kuna watumiaji bidhaa. So tulifanya survey ya kujua kama Wakenya ama consumers hapa nchini Kenya wanaelewa chakula ambayo wanakula kama ni salama kwa matumizi.
Ndio.
Na the findings are very alarming kwa sababu 9 out of 10 Kenyans expressed concern or worry about the safety of the food ambao wanakula. Kwa sababu kama hapa kwa hii room tuko watu 10, then 9 out of the 10 wako na tashwishi na ama hofu ya ile chakula ambao wanakila. Sisi kama shirika hatufanyi just education, tunafanya what we call evidence informed education. Na lazima tupate evidence, tufanye research ili tutumie the findings kuwaelimisha Wakenya. Kwa tangu wakati huo tumepiga hatua mbalimbali. Tumehakikisha kwamba washikadau ambao tunashirikiana kwa food systems wameweza kuelewa kwamba Wakenya wanahofia ile chakula ambao wanaikula. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili pia tuna platforms, tunafundisha watumiaji bidhaa online platforms. Huwa tunakuwa pia na mikutano, tunatumia mikutano ya baraza ya machief. Kidogo tu ni digress kidogo, ni mwambie dada yangu kwamba ni wale ambao wana produce na wana fortify hiyo chakula inawekwa kwa shelves. Kuna watu wengi hapa nchini Kenya hawaendangi supermarket kununua chakula kama hicho. Tutahakikishaje kwamba pia ile chakula ambao wanakula ni salama kwa miili yao? So what we do, tunawaelimisha kwa sababu Kenya, we all agree, we are being fed by 80% who are smallholder farmers. Wale ambao ni wakulima wadogo wadogo ndio wanahakikisha kwamba Kenya tuna chakula cha kutosha. Kwa hivyo tumefocus na yale mashirika mengine ambayo wanafundisha wakulima jinsi ya kuzalisha chakula kwa njia ambayo ni salama. Na ndio tunaangazia sana ile mambo ya farm input, kwa sababu kama chakula kutoka kwa shamba si salama, hata ukipika vipi haiwezi kuwa salama kwa matumizi yako. Kwa hivyo those farm inputs tumeshirikiana na mahali saizi tumefika kama nchi, kweli tumepiga hatua, lakini bado hatujafikia. Tumepiga hatua kubwa kwa kuelimisha hata wakulima waweze kujua madhara ya kutumia zile kemikali ambazo sio salama kwa mwili yetu, kwa sababu si salama kwa hata ile udongo ambayo inazalisha hiyo chakula. Jambo la pili, tumeweza kuwaelimisha pia watumiaji bidhaa kuweza kuwa na kudemand for safe food. Nikienda sokoni nafaa kuuliza yule ambaye ninanunua kwake, hiki chakula kimetoka wapi? Yaani kutrace the food to the source. Hiyo itamsaidia yule mtumiaji bidhaa aweze kutumia bidhaa ambazo ni salama kwa mwili, because the responsibility ya food safety ni ya kila mmoja wetu. Hata kama serikali iko na jukumu, lakini sisi pia tuko na jukumu la kusema la, kama chakula sio salama tukatae. Leo nikikataa na kesho nikatae, wewe kama mkulima utahakikisha umenipatia chakula ambayo ni salama. La pili pia ambalo tumefanya, tumeshirikiana na watu wengine na baadhi ya counties tumeweza kuhakikisha kwamba kuna sheria like in Kajiado County, Nairobi County, Busia County, tumehakikisha kwamba kuna sheria ambayo pia imeweza kucapture the aspect of food safety kwa hizo sheria. In Kajiado County, for example, tuko na sheria 5 ambayo tumeweza kusaidiana pamoja na wale washikadau wengine ambazo ni za agriculture, basically agriculture policy, I mean agriculture acts, and now we are doing the regulations kuhakikisha kwamba ile chakula ambayo inazalishwa hapa nchini Kajiado, na isitoshe, why Kajiado? Zile nyanya mnakula hapa Nairobi zinatoka Oloitoktok, nyingi sana zinatoka kule Kimana, nyingi sana zinatoka hapa maybe Murang'a, lakini tunataka tuhakikishe ya kwamba at source at least hakuna zile hazardous pesticides zinatumika kwa kuzalisha hizo nyanya, because that way ile chakula ambayo unapika itakuwa ni salama kwako. Kando na hayo, watumiaji bidhaa tunawafunza jinsi ya kutayarisha chakula, because hii chakula itaweza kuwa imezalishwa maybe in an organic way, it's organic food, lakini ikifika kwa nyumba yako, jinsi wewe unapika hicho chakula ama unakiandaa inakuwa contaminated, ambayo sio safe kwako. Pia tunaangazia hiyo wakati tunafundisha amini watumiaji bidhaa tunawaambia handle food in a very safe way. Tumia maji safi kuosha hiyo chakula. Hakikisha kwamba chakula ambacho kimepikwa uweki pamoja or you don't store together with food that is not cooked. Ya mwisho huwa tunawaambia ni vizuri kupika chakula to the right temperatures. So kando na kuangazia mambo ya uzalishaji, pia tunahakikisha practically wakati chakula kimefika nyumbani mwako unakitayarisha vipi, unakipika vipi.
Naam, shukran sana Alice kwa kauli hiyo. Kefa Nyanumba, kuna mambo ameyagusia ambayo yako katika utaalamu wako. Tukizungumzia food handling, amegusia swala hilo na naelewa fika, naweza tumia mfano mama mboga yuko pale kwenye kibandani amekukatia mboga. Ukiwa pale unaamini kwamba, tuseme uko pale unasema kwamba hajasafisha vizuri, ashakata. Ukifika nyumbani tena unatumbukiza kwa maji, unaosha mara ya pili, mara ya tatu, alafu unachemsha. Namna hiyo inaathiri virutubisho ambavyo viko katika mboga hizo, na tufanye vipi katika kutayarisha hizi mboga mboga? Najua wewe kama mtaalamu wa lishe mnahimiza sana watu wale mboga, matunda na kuhakikisha kuna hiyo balance. Tufanyaje katika kuhandle vegetables?
Okay, swali muhimu sana.
Ndio.
Kwa sababu ni muhimu tujue kuwa one of the reasons that's why we take food on daily basis is for us to get nutrients that are actually known to work as a team.
Na si kushiba.
Sio kushiba. Nutrients, very important. Na wakati mwili inakosa some of these nutrients, there's a special way it usually communicates. We start getting food cravings sometimes. Now, shida tuko nayo kubwa ni kuwa watu wengi wanapenda shortcuts. Hivi kwamba hatutaki kazi ngumu ya kununua mboga, uende ufike nyumbani ukate. Because wakati mwingine unakuta kuna challenges, unakuta watu wako nazo, maybe issues to do with lack of time.
Ndio.
Hivi kwamba okay, wakikatiwa mboga wanafika nyumbani maybe wanaosha tena. And what they don't know ni kuwa sometimes in the process we interfere with what we call the water soluble nutrients. Kuna zile nutrients ambazo zinaitwa water soluble nutrients na kuna zingine zinaitwa fat soluble nutrients. So nutrients kama zile vitamin C, hizo ni water soluble nutrients. Kwa hivyo tunapoosha mboga zetu wakati zimekatwa, so tunapoteza a lot of nutrients ambayo ni shida kubwa sana because as I said, one of the reasons as why tunakula kila siku is for us to get nutrients. So ningetaka kuhimiza watazamaji kuwa ni muhimu sana kuhakikisha kuwa chakula chetu ni kama dawa. I mean, food is supposed to serve the purpose of medicine. Otherwise, we end up taking medicine like food.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Nyamisa Tea, tukizungumzia masuala ya utabibu, naelewa fika watu wengi tukizungumzia wanaofika hospitalini, kwa sababu tunaelewa fika nyinyi ndio mnapokea watu ambao wameathirika kutokana na kile ambacho wamekula, labda ni constipation, labda ni kemikali ambazo zimesagaa kwenye mwili baada ya kula chakula fulani. Tukizungumzia masuala ya magonjwa ambayo yanasababishwa na kemikali, alikuwa amezungumzia kwamba iwapo kemikali ambazo zimetumika katika uzalishaji kule ule upanzi wa mimea na viwango havijazingatiwa, basi watu ambao watatumia chakula hicho wataathirika mwisho wa siku na wataletwa wapi? Hospitalini. Tukizungumzia swala hilo la kemikali, je, ni magonjwa kama aina gani ambayo unapata watu wameyapata kutokana na kemikali kuwa nyingi kwenye chakula?
Okay.
Ndio.
So hizo kemikali zenye ziko kwa chakula, they can come from different sources.
Ndio.
Like alikuwa amesema earlier, the most common source is now from insecticides and pesticides.
Ndio.
Kenye tunajua kuhusu hizo dawa za vidudu ni kwa sababu they are what we call a risk factor for the development of certain cancers.
Ndio.
They are what we call now carcinogenic. Those chemicals, when they enter your body, they are able to penetrate different systems and cause different effects in those systems, not even just cancer. They are able to penetrate and affect your brain, ubongo. They are able to penetrate and even affect njia za uzazi, so they can even lead to certain reductions in fertility and such and such kind of things. But these are more, hizi si vitu zenye zitatokea immediately. These are things that tend to occur later on. More immediate effects would be, for example, just causing irritation of the Unajua hiyo system where your body enters, the gastrointestinal system, causing irritation of that gastrointestinal system, leading to sasa hiyo constipation, diarrhea, and those types of effects.
Ndio.
But those ones are effects that you can deal with. The ones we are the most afraid of, or the ones that we tend to pay keen attention to, are now those carcinogenic effects and those effects on your brain and the effects on now what we call now teratogenic, the effect on sasa hiyo njia ya uzazi.
Ndio.
Yes, so hizo kemikali, it is very important that each and every one of us, starting with the regulatory body, the government, and the different ways in which the government regulates the chemicals that are able to enter into our food. It is very important that they are regulated, and it is very important that pia mimi na wewe tujue kwamba hizi kemikali, they have effects. Yes.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, umeyasikia wewe mwenyewe kwamba iwapo utakula chakula ambacho si salama, basi magonjwa yanakukodolea macho na yatakuwa yanakuathiri. Penina, tumezungumzia mengi kuhusiana na ubora. Najua tumegusia sana hivi vyakula ambavyo vinatoka shambani vikiwa perishables, na tuliona 4.2 million tons zinazalishwa kila mwaka, na naelewa sehemu yako ya utaalam ni processed foods, Millers for Nutrition. Mnahakikisha hilo ndilo swala ambalo mnaliangazia kwa undani, alivyogusia Alice kuhusiana na chakula. Unapata unga, kuna wale watu wananunua ile ya mtaani.
Ya posho mill.
Wanasema hiyo ndo wanamudu, na inaelewa fika hivi sasa gharama ya maisha iko juu. Labda katika utaalamu wenu na vile vile uhamasishaji ambao mnaofanya, kwa sababu naelewa mko wengi katika kuhakikisha viwango bora vinaafikiwa. Je, mmewafikia hawa wa mtaani? Kwa sababu unaelewa maisha ya slums, mmewafikia?
Yeah, asante sana.
Ndio.
Pengine nikielezea tu kwa ufupi, sikuwa nimeelezea vizuri wale ambao tunafanya kazi na wao kwa hiyo project ya Millers for Nutrition under TechnoServe.
Ndio.
Tunafanya kazi na wale wanatengeneza unga wa ngano na unga wa mahindi under Cereal Millers Association.
Ndio.
It's an umbrella organization ya hawa ambao wanasiaga ngano na mahindi.
Ndio.
Pia tunafanya kazi na wale ambao wanatutengenezea mafuta ya kupikia, edible oils, all the companies that you could mention.
Ndio.
Na last year kuna study tulifanya tukagundua kuwa watu wengi sana hawaelewi fortification, na sasa haikui motivation ya wao kununua hizi bidhaa ambazo sisi makampuni tunafanya kazi nao, ambazo tumethibitisha kuwa wametia maanani sana food safety na food quality.
Ndio.
Na sasa kutoka last year December mpaka saa hii tumekuwa tukihamasisha watu sana kwa mitandao zetu. Ukienda sana kwa LinkedIn, mitandao zetu utaona sana ile kazi tunafanya ili kuweza kuinform consumers kwa nini wanafaa kuprioritize hii product ambayo iko well processed na iko packaged. Tunajua ni ukweli ile ambayo wataenda kupata ikuwa si, tuseme for example unga ambayo si ya posho mill, ukienda kwa the packaged one it's a bit pricey, lakini kuna sababu. Hiyo mtu ameinvest in terms of quality, ameinvest in terms of ensuring the food is safe and all that, you can guarantee, you can be sure. In terms of sasa kuinform watu pale kwa grassroots, hiyo imekuwa big gap, na kutoka last year mpaka sasa tumekuwa tukifanya market linkage. Kwa within TechnoServe kuna another program ambayo ina work na sana sana na watu wa maduka, shops, eh?
Ndio.
Or shops in different, different major towns ambapo wamepangwa in groups, eh? Inakuwa rahisi sana kama wakienda kwa kampuni A wana make their orders at a good bargaining power, na hiyo product ni sisi kwa hii program ya Millers for Nutrition tumefanya kazi na wao, tunafanya a lot of work to ensure product iko safe, tunapea a lot of technical assistance pale tunaweza, pale hatuwezi tuko na wenzetu ambao tunashirikiana nao wamebobea sana kwa hiyo sekta kuensure product ikitoka kwa food company iko sawa.
Ndio.
Hiyo process yote inaweza kuwa expensive sana na itakuwa ya dhamani sana kwa kampuni after ameweka hiyo mikakati yote, alafu napata amekwama na bidhaa kwa sababu competition iko. So kile ambacho tumekuwa tukifanya ni pia kufunza hao watu wa marketing. Watu wa marketing pengine ni company A, tunafunza marketing team yao, wanafaa kuifahamisha aje their outlet sellers, maybe their distributors, waelewe kwa nini huyu distributor anafaa kumhimiza hii product yangu Make sure imeenda kwa nini, ni nini tumefanya. Tukisema kwa packet, this product is well fortified, tunamaanisha nini? Ni ukweli ama ni kuandika tu kwa packet? With time tumeanza kuona watu wanaelewa, watu wameanza ku appreciate kwa nini wanafaa ku look for the quality product other than kuona tu price. Watu wengi sana ukienda mahali kama ni kwa duka, kitu ya kwanza sana sana unapata wanaamua ni nini watanunua depending on price, which is understandable na it's okay juu economy pia kila mtu anaifeel, eh?
Ndio.
Lakini pia unaweza kama wewe ni distributor na tumekuelimisha na pengine uko na tu zenye ambazo customers wanafikiria ni expensive, unamuempower, unamuencourage, unamuempower, unamuinform ndio aweze pia kufahamisha watu wengine.
Naam.
Kidogo tu, Bwana Onsare, niweze kuinterject. Umeulizwa juu ya wale watu wa mashinani kama maybe let's say informal settlements. Tumepata complaints kama Consumer Grassroots Association ya kwamba kunao baadhi, na your Kenyans are very creative, kunao baadhi wanachukua ile ambayo ime expire, unga ambayo ime expire and then wana mix na ingine, na hiyo ndio inachotwa kule wapi? Kule mashinani. Tumepata hizo complaints. So it's important, tumewaelekeza na tumefundisha, lakini it's important that your team inahakikisha inafanya also surveillance so that waweze kujua ni nini inauzwa nini kule dukani, kwa sababu sana sana wanachukua the brand ambayo inajulikana and then they repackage in that brand's name. Number two, tukisema mambo ya hii fortification, not fortification, mambo ya milling. It's also important. We want to encourage the millers. Sorry, it's not that I'm trying to respond to you, but we want also to encourage the millers out there not to do shifting a lot. Kwa sababu, not a lot, try not to give us whole grain flour, because that way those nutrients ambazo zinapotea na kutoa hiyo ngozi, mtumiaji bidhaa ataweza kufanya nini? Ataweza kuzipata because there are nutrients ambazo ziko kwa hiyo ngozi ambayo inatolewa kwa hizo grains. And finally, Bwana Onsare, as we are promoting also food safety through production, and we are encouraging consumers waweze kudemand for safe produced food, safe produced food. And that way, by and by, it's thankful to the Kenyan government, to the minister and the stakeholders. Right now we have what we call the National Agroecology Strategy. National Agroecology Strategy imetupatia an alternative ya farming systems ambayo haizingatii kutumia zile farm inputs kama hizo kemikali, farm inputs ambazo zinakuja kudhuru nini? Kudhuru afya yetu. And we believe ya kwamba kama tutaweza shirikiana sisi wote kama Wakenya, wale ambao tumeelimika leo na wengine, tuweze kuhakikisha kwamba we have started practicing the agroecological way of farming systems. In 3 years time, hiyo soil itakuwa imeturn na itakuwa imepona na itakuwa itatupatia chakula ambayo ni salama kwa miili yetu. Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Tutakuwa tunarejea kuzungumzia mengi zaidi, na mtazamaji tunakushirikisha pia, na iwapo una swali kwa wataalamu wetu siku ya leo, unaruhusiwa kupiga simu kuuliza swali ili uweze kupata ufafanuzi kuhusiana na masuala haya ya utoshelevu na usalama wa chakula, food security na vilevile food safety. Najua mara nyingi tunachanganyikiwa kuhusiana na usalama wa chakula na utoshelevu wa chakula, lakini ni ndoposa tumewaleta wageni tuyazungumzie haya yote uweze kupata kumakinika na kufanya maamuzi ambayo ni bora kuhusu kile ambacho unakila. Hivi sasa mtazamaji, ni kutoe studioni ni kupeleke kaunti ya Vihiga. Mwandishi wetu Arnold Adidi yupo tayari. Arnold Adidi, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo? Adidi.
Seek the face of God. Seek him first.
Na Monsare, nipo katika soko la Marikiti ambalo lipo kwenye kaunti ndogo ya Sabatia, Na soko hili ndilo kubwa zaidi kwa masoko ambayo yanauza chakula cha shambani au tuseme fresh produce katika eneo hili, na niko na wafanya biashara hapa, wanunuzi pamoja na wakazi wa eneo hili. Tutakuwa tukizungumzia swala la usalama pamoja na utoshelevu wa chakula. Moja kwa moja nitazungumza na wauzaji wa chakula hapa. Labda utaanza tu kwa jina lako, tueleze umefanya kazi hapa kwa muda gani, na je, nyinyi kama wauzaji mnahakikisha vipi kwamba customers wenu wanapata chakula safi na salama?
Kwa majina ni Robai Luganji kutoka Bukulunya, na ninauza kwa hii soko ya Marikiti, na nimeuza karibu miaka karibu 5 6, na tunauza ile kitu yenye inatakikana kwa hii soko ni usafi. Tunauzia watu bidhaa, lakini tunatandika chini gunia ndio tunawauzia. Alafu watu wananunua kwa kufuatana na usafi yenye tunaye, na tunajipanga vizuri tu, sisi wenyewe tumeshajipanga vile tunauza. Na ile kitu kikubwa tu ni vile nimesema, maji, tuletewe maji kwa tanki, tukuwe na maji. Tukishauza vitu tunanawa, alafu hata wenye wananunua, kuna wengine tena huwa wananawa ndio wananunua vitu. Alafu tumeshapanga soko iko safi.
Na masante, maoni yake hapo. Tumpate muuzaji mwingine katika soko hili. Labda anza tu na jina, umefanya kazi hapa kwa muda gani, na wewe unahakikisha vipi kwamba customers wanapata chakula safi?
Jina yangu ni Esther Kagea kutoka Chavakali, na hapa tuko na tunauza vitu hapa. Nimemaliza hapa miaka 6 nikiuza hapa. Sasa mimi nataka serikali mkutengenezee hapa, tuko na uchafu, mvua ikinyesha hatuna mahali tunaweza kuweka. Ukikuja na karatasi inakuwa mchafu. Sasa tunataka umtuletee usafi hapa, mtutengenezee. Kwa hivyo mi nataka serikali na nyinyi mkuletee vitu safi.
Asante. Tutampata muuzaji mwingine hapa. Utaanza na jina, tueleze jina lako, unauza bidhaa gani katika hili soko, na wewe unahakikisha vipi kwamba wanunuzi wanapata bidhaa ambazo ni safi?
Kwa majina ni Grace Msabwa. Hapa Marikiti tunauza vitu yetu kwa ubora. Kwa sababu niseme hivyo, kila mtu ana vitu yake ya kuuza, na sisi ni wanunuzi, tunanunua na tunapeleka sokoni kwenda kukalia. Sasa nasi tufanye nini? Tuuze. Sasa hii soko yetu tunaipenda, ni nzuri, lakini usafi nastahili iwe na usafi, inastahili iwe na maji. Watu wenye wanakuja kununua waone usafi wetu na waone maji iko. Sasa hapo watu wakinunua wako sawa, wakienda wanaenda na roho ya kusema tumepata vitu visafi. Kwa hivyo tunataka watuletee watu wa kununua zaidi wa zaidi. Tena tunataka wafanye hivi, wafenzi hii soko yetu ikae mzuri.
Na masante, tutasikiza pia kutoka kwa mkazi mwingine. Labda njoo tu tueleze unafanya shughuli gani katika hili soko, na labda hali ya usafi ya soko hili inaathiri vipi biashara zenu. Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Rose Enziria, mwakilishi wa hii soko ya Marikiti. Kitu ya kwanza, hii soko yetu iko very busy kwa sababu inahudumia watu wengi kutoka Kakamega, Luanda mpaka huko Majengo, wote wanakuja kununua hapa vitu. But usafi wa soko haijakuwa kamilifu kwa sababu penye tunatupa takataka sio pasafi vizuri. Tunatakana tujengewe penye tunatupa takataka ndio at least juu watu wanauza omena, matunda, nini. Hiyo uchafu ikienda kwa hizo vitu watu watapata shida.
Na masante, tumpate mkazi wa mwisho au mfanyabiashara wa mwisho. Tueleze umekuwa hapa kwa muda gani na hali ya soko iko vipi? Je, usafi wa bidhaa, wanunuzi wanaingia?
Mi kwa majina naitwa Mama Nice, nimeuza hapa kwa zaidi ya miaka 6. Mazingira ya soko ya Marikiti ni mazingira ambayo inafaa tupewe maji kwa sana sana. Alafu mostly inafaa tukuwe na vibanda vyenye tutaweka juu. Tutandike kama nyanya tunatandika chini, kila kitu tunatandika chini. Inafaa tukuwe na mazingira ya kuweka juu vitu. Alafu management ya soko hatuna hata fencing vizuri. Security tunaingia hapa hata saa 9, saa 10, vitu zinaingia hata saa 8. Unaweza pata vitu zako zimeshachukuliwa na watu wenye wanapita.
Hii soko iko na choo, hata iko hapa inaonekana. Na maji pia iko pale. Ile kitu tungesii tu ni ile drainage ya hapa si mzuri. Pande ya huko chini huko mahali watu wanaweka magari, drainage ni mbaya, watutengenezee drainage ya kupita maji pande ile. Alafu hii soko yetu watuwekee tiles. Tiles zikiwa hapa hata kuosha mazingira ya soko itakuwa mzuri. Yeah.
Na asante Joash, ninatokea moja kwa moja kutoka soko hili la Marikiti kwenye kaunti ndogo ya Sabatia, na kama ulivyosikia wakazi wanasema kuwa hali ya soko hili kwa njia moja au nyingine inaathiri ubora wa bidhaa pamoja na usalama wa vyakula ambavyo vinauzwa mahala hapa. Nikiwa kaunti ya Vihiga, mimi naitwa Arnold Adidi.
Nam, shukran sana Arnold Adidi kwa kutupa hisia za wafanyabiashara katika soko hilo kutoka maeneo ya Sabatia, na ni swala ambalo mtazamaji pia tunalizamia. Tungependa kupata hisia zako. Je, unahakikisha vipi usalama wa chakula uliko? Unahakikisha vipi usalama wa chakula? Na ni swali ambalo ningependa kujua majibu yako ili tuzidi kukushirikisha, kwa sababu mazungumzo haya si ya hapa studioni na wataalam tu, bali pia tunakushirikisha kutoa hisia zako. Vile vile mtazamaji, tunakuruhusu kupiga simu studioni, utoe hisia zako, uchangie kwenye mjadala, na ni vipi unahakikisha usalama wa chakula pale nyumbani unaafikiwa. Iwapo wewe ni muuzaji ama mwanabiashara wa vyakula, basi tuambie unazingatiaje chakula, unazingatiaje usalama wa chakula, na hiki chakula ambacho tunakizungumzia kinatosha? Hayo yote ni vizuri pia utuambie, tutakuwa tunakushirikisha. Tuambie unatazama kutoka wapi, na itakuwa bora zaidi kukutambulisha hewani ili uweze kusikika na kuweza kuhamasisha Wakenya wengine kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wadau, tumeweza kutazama taarifa kutoka Sabatia ya kaunti ya Vihiga na tumeona food handling. Ningependa tu kusikia hisia zenu kwa kiduchu tu kidogo kidogo kabla hata tuendelee na shughuli hii. Nianze nawe Nyanumba, food handling humu nchini ni swala ambalo tumelitilia maanani au tulisahau tu tukasema kwamba kikipikwa zile germs zinakufa?
Ni shida kubwa sana because ukienda kwa mikahawa nyingi uangalie jinsi chakula inakuwa handled, unakuta kuwa hatuzingatii usafi hivi kwamba kuna mambo muhimu sana kama something as simple as kuosha mikono before handling food, na imechangia sana magonjwa ambayo tunaona siku hizi, na ni muhimu sana tuweze kuelewa kuwa there are simple measures we can actually take itusaidie kuprevent shida ambazo tunapeleka kwa hospitali kila wakati.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana. Ni kushirikishe Alice kwa kifupi, food handling limekuwa swala ambalo ni nyeti, na hivi majuzi tumemwona waziri wa masuala ya mazingira na pia aliwahi kuwa waziri wa masuala ya afya katika kaunti ya Nairobi, Geoffrey Mosiria, akifanya tu anapitia mahali anaingia tu kwa kibanda hivi, anapata kwamba chakula kinapewa wateja tu bila kuzingatia usafi. Tufanyeje ili tuhakikishe, kwa sababu naelewa fika ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kuna usafi. Mbona tunateleza katika swala hilo?
Kwanza nipongeze, wacha nipongeze hiyo kazi anafanya.
Ama sisi tunajitia mnazo?
I wish tungekuwa na Mosiria kama watano, Nairobi ingekuwa imesafishwa vizuri sana.
Ndio, ndio,
Hapo awali nilisema kwamba food safety ni responsibility ya kila mmoja wetu, lakini Wakenya wacha waite Wakenya, tunabaki tu kwa Wakenya.
ndio, sisi ndo tuko.
Sisi ndio tuko na sisi ndio wale wa sasa lile ambalo tunahitaji kufanya kama nchi yetu ya Kenya na serikali.
Naam,
Nakumbuka wakati wa Michuki, wakati tulikuwa tunaambiwa please mkae na muweze kuweka safety belt na seat belt wakati umepanda gari. Wakati Michuki aliangalia akaona ili suala halitiliwi maanani, aliweka fine kwa wateja. Akasema wewe kama mteja ukipatikana uchafunga mkanda utapiwa nini? Fine. Kutoka wakati huo kila mmoja alikuwa anaingia tu hivi, hakungoja kuambiwa anaweza kufunga nini mkanda. So hata tukikaa hapa na tukaweza kuongea na every day tusifunge studio tuongee juu ya usalama, jukumu linabaki na sisi ambao ni watumiaji bidhaa, ambao ni Wakenya sisi. We need to make a decision to change our mindset.
ndio,
Yani haujalazimishwa kutoa hela zako kwa mfuko wako kwenda kununua chakula ambayo inauzwa mahali pachafu kama pahali pengine hapo nimeona. Haujalazimishwa. If you say no, huyo mtu atatoa mahali hapo na uweze kutengeneza mahali pa kuuzia. Tulikuwa na wakati mwingine hapo Busia, hiyo soko posta. Tulikuwa na mradi hapo na walikuwa wanatandika tu chakula yao chini, tukawafunza na wakaweza kutengeneza raised places like this one, wanaweka chakula yao hapo and wateja walianza kuenda kuwanunulia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu environment ilikuwa imeanza kuwa improved, na tukahakikisha kwamba tumefanya kazi na county government ikaweka maji kwa hiyo soko na ikaweka also vyumba vya kujisaidia. So through that way unapata kwamba umeimarisha ule usalama wa chakula. So basically chenye tunafaa kufanya kama Wakenya ni tuungane tu mkono. Yes, I have a responsibility, you have a responsibility, but the government has a bigger responsibility to ensure kama wataweza kuweka fine, then utaona kila mmoja ameanza kunyoroka kufanya kazi ambayo vile inahitajika. Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Penina, mfano wa Vihiga ni mfano wa maeneo mbalimbali. Sisi ni Wakenya, tumeishi Kenya, tumeyaona Kenya, na tukizungumzia chakula kinavyochukuliwa pale kwenye shamba, kinaenda pale sokoni, na nyinyi sasa ambao mko kwenye milling, mambo ya processing, ni tabia ambazo zinapeanwa. Ni kama unachukua ile running stick unapeana kwa mwingine, tukiendelea, kwa sababu tabia zetu ni zile zile. Iwapo basi shambani hatuzingatii ubora, basi hata kila ambacho kitakuwa kwenye kiwanda, basi unapata kwamba kuna ule utepetevu, unapata kwamba hatuzingatii. Katika hilo hilo tunafanyaje katika kuelimisha Wakenya? Najua Wakenya sisi tunaangalia bei kwa sasa, hatuangalii kiwango cha madini, kiwango cha virutubishi ambavyo viko kwenye unga, tunachukua kile ambacho kiko kwa bei nafuu. Ni vipi tutahakikisha kwamba sisi tuangalie sasa kile ambacho kiko kwenye vyakula vyetu, tusiangalie bei? Na mnasaidiaje hao Wakenya kuhakikisha wanafanya maamuzi ambayo ni ya kuboresha afya zao?
Okay. La muhimu sana ni information. Mara mingi tunafanya vitu kwa kutokujua, lack of, that is ignorance, yeah?
Ndio.
Watu wengi sana, especially wenye wako in the informal sector, si rahisi upate wanapata masomo, wana learn tu through observation, right? Lakini kila mtu ambaye ana handle food, tuseme wewe uko kwa hoteli ama unafanya food processing, lazima upewe certificate kuonyesha you are fit to handle food. It's a must. Every other, I think it's renewed every one year.
Ndio.
So it's a must. So when you're formal sector, they know, they understand. So ukipata hawafanyi ni kuamua tu, ni by choice. Yeah? Kama venye tumeona hapo kwa soko, hao pengine tunaweza samia kidogo, tuseme pengine hawana hiyo information, lakini pia najua Ministry of Health huwa wanaenda wakiangalia mazingira kuhakikisha kuwa yeyote ambaye anahusiana na uuzaji ama chochote kuhusiana na chakula chenyewe ako well informed na anakuwa trained.
Ndio.
Tukienda kwa makampuni ambazo wanafanya sasa the formal way of food processing, first of all wanafanywa training na wanapewa certification na pia wenyewe kuna wengine ambao wako wanachukua hiyo jukumu at a higher note, making sure that every employee wenye wanapata, especially wenye wako in charge ya kuensure there is food safety and food quality, wako na the formal training. Like you have someone in the background of food science, someone in the background of food safety, so wana understand vizuri sana nini wanafaa kuwa wanafanya. So naona la muhimu sana, isipokuwa tu regulation bit of it, pia kuna this need to do education, especially our consumers. Juu pia ukiempower the consumer, wata demand something that is safe, kama venye tu Alice amesema.
Ndio.
If you inform me and tell me usinunue hiki kwa sababu kiko na madhara zake, next time I'll be the one demanding for it, me as a consumer.
Ndio.
So with time, if you keep hearing the same thing over and over again, sometimes you definitely have to change or adjust at some point. Hauwezi kuwa unapewa ujibu kila mara na unakaa tu.
Ndio.
Lazima at some point uta improve, uta change, na kila mtu akifanya their own play their own part, cumulatively tutakuwa far better than we are right now.
Wito wako ni upi kwa wale ambao ni watumiaji wa bidhaa ambazo zinatoka viwandani?
Wale wana the consumers, They demand for the best.
Ndio.
They demand for the best and also they keep themselves updated. Waulize maswali juu hata hizo bidhaa ambazo wananunua huko, whether ni sokoni ama ni madukani, si wako na representative sales. Ni vizuri kuchallenge mtu, unauliza pia kwa paketi, soma uone ni nini iko. Kama unaona inaweza kudhuru, unaweza raise questions. Most companies wako pia na open line. You can do your complaint maybe through a call or a message or a WhatsApp, something. Just communicate and keep people know that you are looking at, we are aware what is in the market and we are self-aware. Unaona nikileta swali kwako next time, uta make sure whatever product in the market is safe. You put effort.
Naam, shukran sana kwa hilo. Nyamisa, kuna swala ambalo linajitokeza kwa sana, si mara moja, si mara mbili, ni mara nyingi sana. Kuna hili swala la food poison. Ni swala ambalo unapata kwamba kidogo kidogo unasikia colleague amesema mimi chenye nilikula kimenitatiza sana. Unahakikishaje kwamba hizi food poison zinaangaliwa na labda dalili za food poison ni kama zipi? Kwa sababu tunaweza kuwa tuko sote hapa, kuna mtu anatatizika kweli kweli, hajui kwamba ni food poison, anadhani tu ako na homa hivyo tu.
Nitaanza na dalili za food poisoning.
Ndio.
Dalili ya kwanza inaweza kuwa kusikia kwamba uko na uchungu kwa tumbo ama tumbo tu haijaketi vizuri.
Ndio.
Kutapika mara mingi ndio inakuanga dalili ya kwanza. Kuendesha, kusikia kuna joto mwilini na pia kusikia tu hiyo hisi ya uchovu, kusikia kwamba wewe ni mgonjwa kidogo. Hizo ndio zinakuanga dalili za kwanza za food poisoning.
Ndio.
Na kutackle your second part, ni nini sasa tunaweza fanya kama to prevent food poisoning? A few things. The first thing ni kuosha mikono. Kuosha mikono ni kitu ya muhimu sana. Na WHO inatupea mara 5 ya kuosha mikono before you handle the food, after you handle food, wakati umeenda kwa the washroom, after you've gone to the washroom, when saa zingine unafanya kazi yako na upate kwamba you've come into contact with garbage ama takataka, ni vizuri kwamba pia ukumbuke kuosha mikono. Kwa sababu tunapoosha mikono, we prevent the transmission of these bacteria and viruses that can cause sasa hiyo food poisoning. Kwa sababu food poisoning inatendeka when hizo bacteria na viruses, when they release toxins into our food and then we ingest those toxins. Another really key thing is when it comes to food poisoning, ni kuensure kwamba chakula, when we store our food, we store it at the correct temperature. Because when we store food at the correct temperature, we prevent the growth of those toxins or the production of those toxins. So ikikuja kwa temperature, the temperature ya storing food, kama unaiweka kwa fridge ikuwe at least -4 degrees. Kama ni chakula ya kupika na ni chakula yenye inakaa moto, chakula ikae moto. Isikuwe kwamba sasa chakula imekaa nje kwa muda mrefu bila sasa wewe ku either put it, kuweka kwa fridge ama kui reheat it again, such that when we reheat, we kill the toxins, but it's best actually to prevent the formation of those toxins with proper storage of the food.
Naam. Shukran sana. Na kabla niweze kupata hisia za wataalamu wengine kuhusiana na food storage, kwa sababu hapo ndo kuna kizungumkuti sana. Ukiingia kwenye supermarket nyama imewekwa kivingine, kule nyumbani how do we store veggies, na vile vile unga imesiagwa imewekwa kwenye pakiti, tunaiweka wapi? Tutakuwa tunaangazia hayo. Kuna swali ambalo Mkenya alikuwa ameuliza hapa, kusema anaitwa nani, aliuliza ni vyakula vipi ambavyo mnahimiza ili kuweza kupunguza UTI?
Okay.
Ndio.
So ikikuja UTI, UTI ni basically an infection of njia ya kukojoa or what we call the urinary tract symptoms, system, sorry.
Ndio. Ndio.
So the key thing ama kitu ya muhimu sana ikikuja kwa kuprevent UTIs na kuanga maji.
Ndio.
So keep hydrated, kunywa maji at least 4 to 6 liters in a day. Maji ni vizuri sana, inasaidia that system to clear out the system properly. Ikikuja kwa vyakula, it's very good to take things that we call have probiotics, kama sasa yogurt ama ile maziwa yenye imeganda, kwa sababu hiyo maziwa yenye imeganda, it has what we call good bacteria.
Maziwa mala.
Maziwa mala.
Wengi wanasema, wengine utasikia akisema yale maziwa ambayo yameoza. Huwa yameoza kweli?
Hapana, hayajaoza.
Ndio.
Yes, so maziwa mala, yogurt, things that have now good bacteria, because The genitourinary system ni system yenye it's governed by bacteria. So saa zingine hizo infections zinatokeza kwa sababu bacteria haijapata balance vizuri kwa mwili.
Ndio.
So ukikunywa zile dawa ama kukunywa ile maziwa yenye kuna hiyo good bacteria, inasaidia sasa your body ku reset vizuri na ina prevent. But pia ukipata uko na hizi UTIs mara mingi, ni vizuri uende uone daktari.
Ndio.
UTI saa zingine unaweza ona ni kitu very simple, but if you don't pay keen attention to it, it's something that can complicate easily.
Ndio.
And even the infection inaweza enda juu hadi it affects now your kidneys ama figo. So ni vizuri kuangalia chakula, naam, but it's also very good to pay keen attention to UTIs. Don't just sit on the urinary tract infection. It can be something that can become dangerous.
Ndio, asante sana kwa hilo.
I'll take more yogurt.
And water.
Ndio, daktari wa lishe.
Maybe kuongezea pia ni muhimu sana kuhakikisha kuwa tunapunguza zile chakula ambazo ziko na a lot of sodium. I mean sodium rich foods, because they, for example, processed foods.
Kama zipi?
Ukienda kwa supermarkets utakuta products kama, for example, kuna baked beans. Usually manufacturers sometimes use sodium as one of the preservatives. So pia kucontrol the amount of salt we add to our food, because all that actually creates a conducive environment kwa wale wako na shida za UTIs.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana. Alice anasema tukunywe yogurt kwa sana. Naelewa fika mara nyingi mabinti wametuzidi. Kefa, unaweza thibitisha hilo. Mabinti wametuzidi katika haswa kutumia yogurt.
Yeah.
Iwapo nataka kumsurprise Alice, nitamnunulia yogurt nimpatie kama zawadi.
Yoga.
Lakini sisi wenyewe hatutumii. Tatizo liko wapi? Labda ningependa kusikia hisia zenu. Nianze nawe Alice. Mbona wanaume hatupendi kutumia bidhaa kama hizo? Tunasema hizi ni za mabinti.
Actually, I don't know. Sijui sababu.
Lakini umeshuhudia hilo, sio?
Nimeshuhudia kweli, na ukiambia mtu "Why can't we buy this?"
Ndio.
anasema "Ah, hiyo wacha tununue kinywaji ile ya wazee."
Ya wazee.
Kuna kinywaji cha wazee. But we've been taught, and I want to appreciate this kind of education that we are getting here. Ni vizuri tuweze kukula vile vyakula ambavyo ni viko nutritious na ziko na madini ambayo itatusaidia kama vile daktari ameweza kutuelezea. Kidogo tu niguzie mambo ya hiyo dada yangu alisema juu ya consumers. Kweli consumers wanafaa kupata hiyo elimu kila wakati, na ni kweli the more you do it, the more you repeat, ukiendelea tu kusema wataweza kuchange.
Ndio.
Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuhimiza wale ambao ni producers ama ni wale ambao wana process food, please ensure that kuna proper labeling of the food and the nutrients, ni nini umeweka kwa hiyo chakula, ili wakati mwananchi ama consumer anaenda kununua, badala ya kuanza kuuliza hii chakula imetoka, ataweza kusoma tu na aweze kuona ni nini kiko kwa hiyo chakula. Na mostly wanafanya fine prints. Fine prints, watu wengine hawana time ya kusoma hiyo maandishi ndogo ndogo. Ni vizuri pia tuweze kuembrace, there's a project that is coming up of front of pack labeling, ili ile ambayo daktari ameongea hapa juu ya excessive salt and all that, unapata kwamba inafaa kuwa in the front of the pack, lakini not those fine prints but like a mark kama zile za nini, za driving. Wakati una drive, ukiona mark fulani unajua hapa huwezi kudrive na hii speed, okay? So we want those kind of marks ikionyesha there's high sugar in this product, there's high salt in this product, so that mimi kama mtumiaji bidhaa naweza kujua, hey, by the way, condition yangu haiwezi niruhusu niweze kukula chakula ambayo iko na sukari mingi ama chakula ambacho kiko na chumvi mingi. Kwa hivyo hiyo pia tunataka kuwahimiza wale ambao wana process waweze kuhakikisha kuna hizo packs ili tuweze kujua ni nini to enable the consumer to make informed choices.
Ndio.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo. Penina, umegusia suala muhimu sana, continuous education, na umesema kwamba si lazima tu iwe kwa consumers pekee, hata wale ambao wana process the foods. Hatua nzuri sana katika kuhakikisha ili linaafikiwa. Acha tupate simu kwanza. Simeon, habari za sasa na labda mchango wako ni upi katika mjadala wetu wa siku ya leo? Simeon? Naam, Simeon, habari za sasa, labda mchango wako ni upi?
Kama tumempoteza kwenye line, tutakuwa tunarejea. Nilikuwa nakuuliza Penina kuhusiana na maswala ambayo mnayafanya, kwa sababu ni muhimu pia na kila mtu lazima awe kwenye biashara, lakini pia lazima kuwe na standard ways of ensuring that kila ambacho kinatayarishwa ni bora. Tukizungumzia food fortification, najua hivi sasa tukizungumzia food handling, tumeona ndilo swala, food handling and storage ni swala ambalo ni nyeti kwa sasa, na tunaona kwamba kuna ukinunua unga leo, kesho ukifika kwa nyumba ukiweka mahali fulani unapata kwamba unapata wale wadudu wameanza kumea, ama unapata unga una tuuziuzi, ukimwaga tu unaona ni kama zinaachana, ziko na tuuzi fulani.
Okay. Yeah.
Labda katika handling ya unga kwa mfano, tufanyeje ili kuhakikisha tunaweka mahala ambapo panafaa, kwa sababu lazima tuelimishe Wakenya, tusije tukaweka hapa tukadhani ndo vizuri, kumbe tunakosea.
Tunakosea.
Ushauri wako ni upi kwa Wakenya haswa wanaotumia processed foods?
Okay. Nikirejelea sana sana kwa unga, tunajua unga ni very sensitive kwa moisture na kuna standard ambayo ina dictate how much moisture should be in that product by the time it's leaving the company.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sasa ni it should not be more than 14%, lakini makampuni wanakuwa very proactive, hawaweki kuwa 13.4, wanaweka chini kidogo kuipea time. Juu hajui kama yule distributor penye yuko ataiweka for how long na environment penye itakuwa.
Ndio.
Hata kama kwa packet wanakuwa wameandika vizuri sana, keep in a cool dry place, eh? But some situations, tuseme places like Mombasa it's a bit moist and hot, you may not achieve the coolness, right? And also if you're in a place where turnover iko chini, like customers wanachukua hiyo bidhaa ni wachache, inamaanisha pia your product huenda ikakaakaa sana.
Naam. Namshikilia hapo alafu utamaliza. Simeon amerudi. Simeon, habari za sasa? Unatupigia simu kutoka wapi na swali lako ni lipi?
Oh, habari ya mkubwa.
Naam, Simeon.
Oh, niko na swali.
Na Simeon, ili tuweze kuwa na mazungumzo ambayo ni faafu kweli kweli, ni vizuri pia punguza sauti ya runinga yako ili kusije kukakuwa na ile echo.
Nakupigia simu kutoka Narok.
Kutoka wapi?
Narok.
Naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuelewana, Simeon. Ama uende mbali na runinga yako.
Kwa nimepunguza.
Naam.
Niko na swali.
Ndio.
Nataka niongelea juu ya hii madawa ya kupikia mashamba.
Ndio.
Kama hizi marounda turbo, kausha, kick out.
Naam.
Inaharibu mtu mwili.
Inaweza?
Kuharibu mwili ya mtu.
Ungependa kupata kuelezea, utaweza kupata jibu na labda swali lako lingine?
Hilo ndio swali yangu.
Naam, shukran sana Simeon kutoka maeneo ya Elgeyo Marakwet akizungumzia Elgeyo Marakwet mpakani tu na Uasin Gishu maeneo ya Turbo, Narok. Amezungumzia swala la vyakula ambavyo vinazalishwa kule vinaweza muathiri mtu. Labda ningependa kusikia kutoka Alice.
Actually si kuelewa swali lake ni nini haswa ameulizia, vyakula tu ama kuna jinsi ambavyo zinazalishwa?
Vyakula tu in general.
Because vyakula tu, chakula haiwezi kukudhuru, but kama imezalishwa kwa njia ambayo si mwafaka, basi itakudhuru.
Ndio. Itakudhuru.
Yes.
Naam, Simeon umeweza kusikiliza, tutakuwa tunapata mengi zaidi, na pia unaruhusiwa kutuma ujumbe. Ukituma SMS utaeleweka pia zaidi. Ni vizuri pia kuweza kutuma ujumbe na tutaweza kusoma ili uzidi kupata ufahamu zaidi kuhusiana na lile swali ambalo ungependa lijibiwe na mtaalamu yupi. Na tumeweza kuyaona hayo. Ulikuwa unazungumzia kitu Penina kuhusiana na namna ambavyo tuna store food zetu. Ulikuwa unazungumzia unga.
Asante sana. Kama vile nilikuwa nimeanza kuelezea, kwa packet huwa kumeandikwa vizuri sana, unafaa kuweka especially kama ni unga ama bidhaa zingine zote, how you are supposed to store it.
Ndio. Ndio.
Kama ni unga unaambiwa wekea in a cool dry place. Kama ni vitu sensitive kama nyama ziko packed ama Kitu kama yogurt nayo ni vice versa, unafaa kuweka in a cold place.
Ndio.
So as a consumer, it's your responsibility to ensure unafuata hiyo maagizo. Na as the processor niko guided by the Kenya standards ambazo zinanilazimu, ni lazima niandike kwa packet for the sake of the consumer how I'm supposed to use that product, how I'm supposed to keep it and for how long.
Ndio. Ndio.
Unaandikiwa vizuri sana manufacture date and expiry date. As a consumer nafaa ku make sure nime observe. Usinunue unga ya mwaka mzima na umenunua January, by the time unafika haribika, imeshakuwa na uziuzi.
Ndio.
So kama mi kama consumer nijielewe penye naishi, hii product ambayo nanunua itaniadhiri aje, inaweza haribika, na kama inaweza haribika nini inaweza fanya?
Ndio.
Ni vizuri sana as a consumer, because you are the responsibility, your own responsibility for your health and safety of the food in the household. You observe that. Wakati mwingine unapata manyumbani kama ni unga watu wanatumia kwa bucket, which is very fine, other than putting it in the khaki kraft papers that they easily absorb moisture from the environment.
Ndio.
Yeah, so I'll say the buck stops with the consumer, but even we as people who are doing the processing, we also have the responsibility of educating our processor.
Naam.
Makampuni sana wanapatanga wako na sales team, ukiwapata kwa field ni wazuri sana na wanaelewa na wanafunza watu.
Naam, shukran sana kwa hilo.
Yes.
Takuwa napata hisia zenu za maswala haya mengine. Kitio Mika kutoka kaunti ya Turkana yupo tayari. Kitio Mika, habari za sasa, Wakenya wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo?
Naam, asante sana mwenzangu Josh Onzare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana hapa mjini Lodwar, na swala zima likiwa swala hili la utoshelevu wa chakula ama usalama wa chakula katika taifa letu la Kenya. Lakini je, wakazi wa kaunti ya Turkana wanasema nini kuhusiana na swala hili? Moja kwa moja tukaweze kuzungumza nao wakaweze kudadafua. Pengine kwa majina yako, songea hapa hivi. Majina yako wewe binafsi ni nani, na swala hili la utoshelevu wa usalama wa chakula, pengine unaona taifa kwa jumla, je, wananchi wako katika hali nzuri wa usalama wa utoshelevu wa chakula?
Kwa majina naitwa Apostle Jacob Chegem. Mimi ni mwanzilishi wa huduma inaitwa Light to the World Ministries hapa Turkana na maeneo mengine. So katika mchango ama mswada wangu kuhusiana na usalama wa chakula, hiyo kwanza naweza kusema kwamba imekuwa jambo ambalo sisi kama wananchi wa Kenya lazima tuweke katika hali ya kuzingatia, kwa sababu chakula ndio usalama ama uhai wa mwanadamu. Iwapo hatutazingatia maeneo ambayo chakula chetu kinatengenezwa ama mahali ambapo tunakitumia, basi inaweza kuwa ni jambo ambalo linaweza likaathiri afya. Kwa mfano, ukienda katika maeneo ya hoteli, mahali ambapo chakula inauzwa, mahoteli mengi katika maeneo yetu ya Turkana, naweza sema asilimia kama 35 ndio wale ambao wanatimiza ile wajibu ambayo imewekwa na Wizara ya Afya, lakini wengine ukiangalia hawafuati kabisa ile utaratibu ambayo Wizara ya Afya imeweka. Kwa hivyo langu ni kusisitiza ya kwamba Wizara ya Afya iamuke na izingatie kabisa hizi mahoteli na pia maeneo ambapo chakula inauzwa, kwa sababu utapata kuna hata wale wanauza katika vibanda. Kuna vyakula kama samaki ambaye imetandikwa tu na vumbi inapiga kwa sababu ni barabarani, na unaponunua ile samaki unapata kwamba ina uchafu. Kwa hivyo wakati unakitumia unaweza kupata hata kile tunaita kwa kizungu food poisoning katika ile chakula.
Naam, asante sana, nashukuru. Pengine wewe mzee, tuzungumze na wewe majina yako binafsi, na je, wananchi wa kaunti ya Turkana, je, wana wasiwasi wowote ama ile usalama wao wa chakula uko namna gani haswa?
Kwa majina naitwa Thomas Isinyen. Kwa jambo ya mambo hii ya chakula katika wilaya yetu ya Turkana, tuko na shida mingi, kwa sababu saa hii unapata wale wanaishi hapa town, wale wanakula chakula kwa mahoteli, wale wanakula chakula ile inaletwa huko dauni, ile haijapimwa, haijajulikana ni mzuri ama mbaya. Unapata watu wengi hapa Lodwar wako na wagonjwa ya tumbo, wako na wagonjwa mbalimbali. Ndio waliona huko reserve mali watu wanakunywa maziwa, wanakula nyama, hakuna ugonjwa mingi. Unapata hiyo watu wako strong, Na hawezi pata wanagonjeka saa yoyote kama ile watu wanakaa hapa town. Kwa hivyo tunataka tumwambie watu wetu wale wanafanya mambo ya hoteli lazima watengeneze chakula kwa njia mzuri. Ni mbaya sana unaweza kupea mtu chakula ile amelala, kwa sababu kuna hoteli wengi hapa sio mzuri, wanapeanga watu chakula ile yamelala. Kwa hivyo ndio unapata watu wengi hapa wako wagonjwa, magonjwa ya tumbo, watu wanawarahara. Kwa hivyo tunahimiza watu wa afya lazima waangalie hii hoteli hapa Turkana, kwa sababu waangalie kwa makini, kwa sababu kama watawacha tu hivyo watu wengi wataumia. Ndio waona ugonjwa wa tumbo iko mingi hapa.
Pengine unaona serikali ifanye nini ili iweze kuwa na chakula cha kutosha katika taifa nzima?
Kitu ya kwanza ningependa kumwambia serikali, kama hapa kwetu hapa Turkana, hapa ni mama tu ya maji ndio wanaleta maskini katika taifa yetu, hapa kaunti yetu ya Turkana. Nikiomba tu rais wetu Ruto, kwa sababu maji ndio kitu ya maana katika taifa la Kenya. Tunasema kuna mali serikali ilipimwa maji, mali inaitwa Lotikipi. Hapo iko na, ikasemekana iko na maji mingi ile anaweza lisha Kenya kwa mwaka 70. Kwa hivyo ninaomba rais wetu, kwa sababu nilisikia juzi wakati wa Turkana walikuwa huko State House, ulisema unataka wachilia maji ile ya Turkwel, lakini tunakuomba hata hii maji ya Lotikipi, hiyo maji ichimbwe na kuja asaidia Waturkana kwa mambo ya irrigation.
Asante sana mzee. Pengine mwisho kabisa Wanzare, tuzungumze na wewe, majina yako na wewe ni nani, na swala hili la utoshelevu wa usalama wa chakula. Je, unaona wananchi wako katika hali nzuri ya kupata chakula bora na vile chakula ambacho kina afya nzuri?
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Eli, mkazi wa hapa Turkana County. Mimi mara kwa jambo la kwanza ningependa kuongelea mambo ya chakula ambayo inatoka hii nchi yetu ya karibu hapa Uganda. Ile chakula inatoka huko hatujui kama usalama yake iko sawa, sababu inaletwa hapa town, inabadilishwa mifuko, wanailabel mpaka wanabadilisha expiring date. So ningeomba hii serikali yetu ya county kupitia kwa hiyo KRA wajaribu kufanya utafiti na waangalie hii malori zote ambayo inaingiza chakula hapa Turkana, hatuoni kama hiyo chakula iko sawa kwa wananchi na wakazi hapa.
Na asante sana Wanzare. Bila shaka ni wakazi wa kaunti ya Turkana wameweza kudadafua mengi kuhusiana na swala nzima la utoshelevu wa usalama wa chakula katika kaunti ya Turkana na taifa kwa jumla. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Josh Wanzare.
Naam, shukran sana Kitio Mika Maasai kutoka mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, ukiwashirikisha wakazi kwenye mada yetu ya siku ya leo ambapo tunaangazia masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Pia mtazamaji, tunakuruhusu upige simu na vilevile kutuma ujumbe kupitia kwa WhatsApp. Nitakuwa nasoma jumbe zako iwapo una swali kuhusiana na utoshelevu na usalama wa chakula, basi nafasi kwako, jieleze, tupe hisia zako kuhusiana na mada hii na ni vipi unahakikisha kwamba usalama wa chakula unaafikiwa katika maeneo uliko. Na ndio vizuri tuendelee na mjadala wetu hapa studioni. Niko na wataalam, niko naye Kefa Nyanumba ambaye ni mtaalam wa lishe bingwa hapa. Vilevile niko naye Daktari Tea Nyamisa ambaye ni afisa wa matibabu kutoka The Karen Hospital. Vilevile niko naye Alice Kemunto ambaye ni mkurugenzi kutoka Consumer Grassroots Association, na vilevile mtazamaji, niko naye Penina Gitau ambaye ni mtaalam wa ubora wa chakula kutoka Millers for Nutrition, masuala ambayo tunayaangazia. Alice, tukizungumzia food storage ni swala nyeti. Nakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita tuliweza kuona kwamba namna ambavyo vyakula kama nyama vinavyohifadhiwa katika maduka yetu ya jumla inakuwa ni changamoto, na niliona kwamba nyinyi kama Consumer Grassroots mliweza kupaza sauti zenu kuhakikisha kwamba serikali inahakikisha vyakula ambavyo viko kwenye shelves ni vyakula ambavyo ni salama. Swala hili limeafikiwa.
Hatujapata visa vingine ambavyo vimeripotiwa, lakini haimaanishi kwamba halifanyiki.
Ndio. Ndio.
Bado linafanyika kwa sababu katika zile complaints niliwaelezea hapo awali, and by the way, wale ambao mko hapa na wale ambao mnanisikiza, ni vizuri kujoin Consumer Grassroots Association kwa sababu tunakupata the real time information tukiipata juu ya usalama wa chakula ambao unaila.
Ndio. Ndio.
Ile complaint tunapata ni kwamba bado kuna hizo kemikali zinatumika hata mashinani ili kuweza kupreserve vyakula kama nyama, na mostly wanatumia ile ya kuhifadhi maiti, ndio wanahifadhi nayo nyama.
Ndio. Ni formalin.
Yes, formalin wanahifadhi nayo nyama hapo kwa shelves.
Ndio. Kwa sababu hata nikikukatiza, unajua mtazamaji anaweza sema wapi. Mtazamaji, ni taarifa ambazo tumeziangazia na majuma matatu yaliyopita. Hilo swala la nyama pia lilikuwa changamoto, hiyo kemikali ambayo inawekwa ili nyama ikuwe na ile rangi yake halisi. Unapata kwamba ukifika pale kununua unahadaiwa, unapata kwamba unakula kitu ambacho ni hatari.
Ni hatari.
Ndio.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limeendelea sana na ni jukumu. Actually mwananchi wa kawaida hawezi jua kwamba hilo jambo linafanyika, but tunataka kuwahimiza wale ambao wanajua kwamba kuna practices kama hizo zinaendelea, ni vizuri waweze kuweza kutoa hii taarifa.
Ndio.
Ukitoa taarifa kwa Consumer Grassroots, sisi tutachukua hiyo responsibility. Wewe tutakufunika, tutaweza kuhakikisha as a whistleblower umepata kuwa protected, ili tuweze kuchukua hiyo majukumu, kwa sababu leo ni wewe, kesho huwezi jua ni nani atapatwa na hilo janga. Na la pili, tungependa serikali iweze kutumia officers wale ambao ni wa ground na officers ambao wanatumika wa serikali, either ni serikali kuu ama serikali ya county, ni public health officers na extension officers ambao wanaitwa siku hizi the agriculture officers, county agriculture officers. Hao ni watu wanafaa kuwa kuhamasishwa kabisa na wawe enabled, not just to have them as a name, as names and individuals, lakini pia waweze kupewa resources ya kwenda ground kufanya surveillance. Kama vile tulivyoona kwa video moja pale, chakula kinauzwa mahali ambao si salama. Hapo kuna public health officer na chakula kinauzwa mahali hapo, na hiyo ndio kazi yao kuhakikisha kwamba chakula haiuziwi mahali ambapo hapafai.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri waweze kupewa ile empowerment in terms of education na wapewe resources ya kwenda kufanya nini, ya kwenda kufanya inspection na kuhakikisha kwamba chakula kinauzwa kwa mahali ambapo ni salama.
Ndio.
But going back to chenye umeuliza ambayo na food preservation, food storage and food preservation. In our recommendations, tukienda kwa serikali na tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wakuje tuweze kuweka voice ikuwe kubwa, ni kwa sababu tungependa kuwa na masoko.
Ndio.
Soko zetu hapa nchini Kenya, they are wanting. Zinahitaji kutengenezwa kwa njia ambayo kama chakula imebaki, kuna mahali pametengenezwa ambao utaweza weka chakula, maybe cold room, ili chakula isiharibike. Kwa hivyo tungependa soko zetu ziweze kutengenezwa kwa standard in a way that chakula ikibaki kuna mahali tutaweza tukastore. Hiyo ni sio jukumu la mwananchi kufanya hivyo. Mwananchi ni kusema, serikali ni kutenda. La pili pia ni sisi wenyewe wakati tuna store hizi food ambazo tunazinunua, tuhakikishe ya kwamba tumeziweka, kuwa na utu. Hata kama wewe ni muuzaji, kuwa na utu.
Tusiangalie faida tu.
Usiangalie faida, it's not profit over people. Kuwa na utu wakati una preserve, tafadhali preserve in the right way. Wacha kutumia hizo kemikali kwa sababu zitakudhuru. Leo ni wewe ama kesho hiyo chakula yako yenye umepreserve na hizo kemikali zitaliwa na mtoto wako, na wewe ndio utatuweka kwa WhatsApp group kwamba mtoto amepata kansa.
Naam. Bila shaka. Shukran sana kwa hilo. It's a good kicker ya kutuelimisha. Nyanumba, kuna hili swala pia ambalo linajitokeza, overcooking. Ni swala ambalo lipo katika jamii zetu, labda kutokana na kutoelewa, na hili swala lipo labda katika mboga mboga, nyama, hapo ndo kizungumkuti kipo. Watu wengi wanapenda nyama, labda nyama inafaa kupikwa vipi na iwekwe vipi kwenye friji katika viwango vipi?
So tunapoongea kuhusu cooking, Ni muhimu sana kuelewa kuwa kuna zile nutrients ambazo niliongea kuhusu hapa awali ambazo some of them they are not affected by cooking, especially fat soluble nutrients.
Ndio.
Examples ni kama vitamin A, vitamin D, vitamin E, etc. But kuna zile nutrients ambazo ni water soluble nutrients kama vitamin C ambazo tunapata from fruits and vegetables. That is why ni muhimu sana especially tunapopika mboga zetu kuhakikisha kuwa we don't overcook the vegetables, kwa sababu tukifanya hivyo then hatuwezi kufaidika in terms of getting some of the nutrients ambazo tunahitaji kutoka kwa chakula zetu.
Ndio.
Now tukiongea kuhusu nyama, nyama iko na a lot of nutrients including iron iko and when it comes to preparation we are not so much worried kwa sababu it doesn't contain water soluble nutrients. Kitu muhimu ni kuhakikisha kuwa tumeipika yes, ikaiva vizuri.
Ikaiva.
Na ile pia storage is actually very very important.
Ndio.
But pia because I also deal with lifestyle diseases, I think ni muhimu sana kuhamasisha watu kuwa we need to control kiwango cha nyama ambazo tunakula, because kuna watu unakuta pia wanakula nyama kila siku hivi kwamba unakuta with the time wengine wako na shida kama za H.
Ndio.
pylori ambazo ni some of the bad bacteria, na unakuta pia ikiwa then tunakula nyama zaidi, because nyama inachukua muda mrefu sana kudigest, unakuta shida kama hizo pia watu wengi sana wanapata.
Ndio.
In fact kuna article nimeandika kuhusu our food intake na nimegusia sana upande wa kukula nyama. Kwa wale wenye wataweza wanaweza enda kwa mtandao kwa website yangu ambayo inaitwa kefanyanumba.com na tunaweza kupata information nyingi sana concerning our food choices.
Ndio.
Because ni muhimu sana apart from kuhakikisha kuwa tunakula chakula ambazo zimepikwa vizuri, zimewekwa kwa njia ambayo ni mzuri.
Ndio.
Pia moderation is very important because tunaona pia shida za lifestyle diseases zikiwa zinaongezeka zaidi.
Ndio. Naam, asante sana kwa hilo. Nimepata kitu kutoka kwako, umesema bad bacteria. Kuna good bacteria.
Yes, of course, kwa tumbo kuna the good bacteria and the bad bacteria. Na ndio maana daktari alisema kuwa we need to increase our intake of probiotics ambazo zinaongeza ile population ya good bacteria, na akaongea kuhusu yogurt.
Ndio.
But pia kuna bad bacteria kama H. pylori, and in most cases unakuta kwa wale watu ambao chakula zao hawatilii maanani in terms of food choices, wanakula let's say nyama kwa wingi na chakula zingine, ama wakati hygiene iko na shida, then unakuta kuwa population of the bad bacteria inakuwa nyingi kuliko the population of the good bacteria.
Naam, shukran sana kwa hilo mtazamaji, umeweza kuyasikiliza mwenyewe, na haya yote tukiyazungumzia, usisahau kwamba tunapozungumzia hizi bakteria kuna swala la gut health ama afya ya utumbo, kwa sababu inaunganishwa na mambo mengi tu. Iwapo your gut health ina tatizo, basi mwili wote unaathirika even psychologically, na ni vizuri zaidi katika kipindi hiki cha TV47 Matukio kwenye Darubini ya Afya, tunaleta wataalamu hapa kuzungumzia masuala hayo na kuweza kukuelimisha pakubwa kuhusiana na afya yako, kwa sababu ukiwa na afya njema basi utaweza kuyatekeleza yale majukumu yako namna ambavyo yanapaswa. Swali kutoka kwa Mkenya hapa, hello TV47, ask our panelists why the only food they show concern about is only aflatoxins in processed and packed maize flour, peanuts and milk. Mbona tuangazii chemicals in other foods? Penina, mbona tumefocus sana on processed foods tukasahau kwamba kuna kemikali zingine kwenye chakula kingine?
Ni kweli ziko, lakini nikijaribu kumuelewa kwa nini tunaongelea sana sana kuhusu aflatoxin, I think ni kwa sababu ugali ndio inaliwa sana Kenya.
Ndio.
According to statistics inasema 60, per person anakulanga 60 kg per year of maize. I don't know how true that is, but I know most Kenyans huwezi enda wiki kama hujakula ugali, isipokuwa maybe watu wa huko northeastern, watu wa coast wao nao pia wanapenda rice.
Ndio.
Na ndio maana unapata kama mahindi imeangaziwa sana kwa vile pia hatuwezi, in fact we don't produce enough. Mara mingi tuna import kutoka majirani zetu Uganda, Tanzania, kwa sababu tunakula ugali sana. Ile ingine inafuata sana ni ngano ikifuatwa na mchele. Sasa na kitu ambacho kinakuliwa sana na watu wengi, lazima hapo kunakuwa na a lot of focus. Na ndio maana unapata the main issue in maize is aflatoxin, which is a very difficult, it's a hot topic because aflatoxin ikiingia kwa system, Either itarudi kwako kwa sahani yako kama the real food, tuseme kama ni maize ama animal products. Juu kenye tumeobserve, now that I said we work with millers, they are very keen to ensure that they don't receive maize with a lot of aflatoxin. So when the supply is turned off, hiyo mahindi inaenda wapi? Inarudi Tanzania? Haiwezi rudi Tanzania. Itakuja tu kwa sahani yako either as an animal product. Juu pengine wanaenda wanauzia watu animal feeds, maybe pengine hawako serious sana. Mifugo zako kuwalisha chakula ambacho kiko na aflatoxin, kuna vile hiyo aflatoxin ina mutate, inakuja in a different way. Kwa maize tunaita ni B1 and B2. Ikienda kwa animal product, maybe inakuja kuwa kwa maziwa ama nyama ama mayai, inakuja ikiwa sasa kwa M1, M2 and all that. So ni vile tu, si ati kumaanisha hizo vitu bidhaa zingine si mbaya ama hazina shida. Iko, lakini vile ni watu wangapi wanapatana pengine na mayai kwa siku ama kwa wiki, ukilinganisha na mahindi na chapati, haimaanishi haiko.
Ndio. Ndio. Naam, asante kwa hilo. Nitakuwa narejea kusikia hisia za wataalamu wengine. Kuna swali la huyo huyo mmoja ambaye ameuliza mambo ya aflatoxins na anasema, ask the doctor to tell us where we can get a list of cases confirmed to be from aflatoxins.
All right.
Ndio.
That's a very good question.
Anataka kujua.
Anataka kujua.
Ndio.
So sisi kama wanadaktari ama people who work in the health industry, our greatest source is our government, even though sometimes there might be maybe some lacking in the information that it produces.
Ndio.
But the government now through the Ministry of Health is the greatest source in now sourcing and also being able to know how many deaths have actually been linked to aflatoxin toxicity, or even in the downstream effects of aflatoxin, like now liver cancer and other cancers that could be linked to aflatoxin. So kama unatafuta the right place to get that data, usitoe kwa mwenzako, enda kwa the Ministry of Health.
Ndio.
The Ministry of Health has a very good website. I think niliitumia last week, iko sawa. Enda hapo kwa hiyo Ministry of Health. Then once you open the portal, you're able now to read certain studies that have been published in this country. Zenye zinasema, these are the number of deaths we have that have been linked to aflatoxin toxicity, but most commonly now aflatoxin-related carcinogenic effects. Yes.
Na labda kwa mtazamo wako, Wakenya wapo tayari kupokea taarifa hizi na pia wanajitokeza kutafuta huu ufahamu, kwa sababu mara nyingi wanasema mtafutaji achoki, akichoka keshapata. Tunatafuta.
From now the healthcare perspective, yes, us we are keen on knowing this. But Kenya sasa naweza ambia Wakenya ni, like we started earlier, the first thing we said penye tulianza this discussion is that health is one of the most important things. So hata kama uko tayari, wakati sasa ni now. Now is the time to start being ready to look for this information and to participate in studies that help us healthcare workers and in turn help you now know this information. Yes.
Na anauliza kuhusiana na the causative cases that are not associated with the other cases. Liver cancer cases we have seen have been from alcohol.
Yes, that is, hiyo ni ukweli. So when you're looking at a disease process like now cancer, ukiangalia cancer, cancer is not caused by one thing.
Ndio.
What we as health professionals like to say is that cancer is multifactorial in its origin, meaning it's not just one identifiable thing that causes cancer, right? So yes, alcohol is linked to liver cirrhosis, which then now leads to like liver cancer. But there have also been studies that have shown that aflatoxin toxicity is also linked to liver cancer. There are many things that lead to disease processes. Disease processes are not linear. Si ati ni kitu moja inasababisha hivyo, hapana. Vitu mingi zinaweza sababisha kitu kimoja.
Naam. Naam, shukran sana. Ni swali kutoka kwa Muridhi wa Njoi. Asante sana Muridhi kwa kutazama TV47 na vilevile kuuliza swali kuhusiana na maswala haya ambayo yanatuhusu kila wakati, na ni vizuri zaidi mtazamaji pia uweze kushiriki ili tuweze kupata ufahamu tosha kuhusiana na afya zetu na kila ambacho tunakula kiko namna gani na faida zake ni zipi, na iwapo si salama basi madhara yake ni yepi. Wadau, naarifiwa muda unasonga kwa sana, ningependa kupata hisia zenu za mwisho. Nianze nawe Penina, hisia zako za mwisho dakika moja hivi tukitamatisha.
Kuhusu
Kauli yako ya mwisho.
kauli yangu ya mwisho.
Ndio.
Kwanza ni kushukuru wale ambao tunafanya kazi nao, makampuni ambao wanatutengenezea hiyo maunga na pia mafuta, wakiongozwa na Cereal Millers Association, because there have been a lot of commitment in terms of food safety and food quality, na ile strides tume make as a nation in terms of ensuring the food we have in the market is safe, haingewezekana without their input.
Ndio. Ndio.
So much appreciation to them and also our consumers. Ningesema pia they demand for the best. Yes, they demand for the best, and also take an extra caution to find out why is everybody talking about buy this and this, this and that particular product, and assuming with the indication that it's safe. Is it really safe? So I want to encourage our consumers, be intentional ama a demand for something that is safe, so that collectively we get there to where we want to be in a nation we have a variety of quality and safety.
Naam, shukran sana. Nyanumba, kauli yako ya mwisho.
Yes.
Okay, ningetaka kusema kuwa we need to understand that we are actually not victims of our circumstances, but the masters of our destiny. So let's try to put into action what we've actually learned today.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Alice, kauli yako ya mwisho, na ukijibu hiyo kauli naona kuna Mkenya anasema I'm Janet in Litein Town in Kericho County. Please ask why no attention is given to the small shops and mini supermarkets, yet they stock spoiled goods and no one wants to throw them away. Alafu anasema kwamba butcheries pia nyama imeharibika na bado imehang kwa hook. Tumelizungumzia hilo. Ukikamilisha kauli yako.
Hilo tumelizungumzia na si kwamba ndio maana tumesema kwamba washikadau katika food chain wahakikishe ya kwamba wale ambao wako responsible, like now the public health officers and the agriculture officers, waweze kuwa empowered ndio waweze kufanya kazi yao vinavyofaa.
Ndio.
Lakini nikimjibu pia, wako na jukumu yeye kama mtumiaji bidhaa na wale wengine wako na jukumu la kuhakikisha kwamba wa raise alarm, waweze kureport hizo cases ndio ziweze kushughulikiwa, kwa sababu sisi kama consumer grassroots ama wale ambao wamepewa hilo jukumu la kuhakikisha kwamba kuna food safety hawezi kuwa kila mahali. Kwa hivyo if they give us information tutaweza kuitumia. So kwa kauli yangu ya mwisho, challenge accepted. Consumers, we are going to continue demanding for safe food in the market. And we also want to encourage the producers and the processors to ensure that they give us information. And out of what you get, tafadhali, ebu muweze kutenga, si ile kutenga tunajua, kutenga kiasi ili tuweze kuelimisha consumers, kwa sababu hamwezi fika kila mahali. Fanya kazi na consumer organizations, fanya kazi na other mashirika mengine na other companies, hakikisha kwamba watu wanapata elimu pale mashinani. La mwisho, if not safe, it's not food. Kama hicho chakula ambacho umewekewa kwa meza si salama, basi jua hicho sio chakula, hiyo ni sumu.
Ni sumu. Asante. Daktari Tea Nyamisa, kauli yako ya mwisho.
Yes, ningependa kwanza na asante sana kwa TV47 kwa kutualika kuzungumza this really key and important issue. Thank you so much from me and from the entire Karen Hospital fraternity. We are grateful to be part of this very key conversation. The most important thing is food safety and food security is a collaborative thing. Si mimi nifanye, si wewe ufanye, ni sisi sote tuchangamke tufanye.
Ndio.
Wewe, with your own responsibility, take care of yourself. Where the stakeholders come in, let them come in and do their job to the right proportion. Pali sasa tunaachia the government, let also the government not look at this, isione hii ni kitu kidogo that we can just ignore. No, food safety is very key. And I'm happy that we've managed to even have this conversation. This is a good first step in the right direction. And I hope that we'll continue to talk about this and continue to highlight the key things and the key aspects and the key things that we need to look out for when it comes to food safety.
Naam.
Yes. Thank you.
Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni Daktari Tea Nyamisa, afisa wa matibabu kutoka The Karen Hospital. Anayemfuata ni Kefa Nyanumba, mtaalamu wa lishe, napenda kuwaita madaktari wa lishe. Na vilevile tumekuwa naye Alice Kemunta anayemfuata ambaye ni mkurugenzi kutoka Consumer Grassroots Association, na vilevile mwisho kabisa nimekuwa naye Penina Gitau ambaye ni mtaalamu wa ubora wa chakula kutoka Millers for Nutrition. Asante sana wadau.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, hao ndo wamekuwa wageni wetu. Pia ni kushukuru ikiwa pale nyumbani wale ambao mmetuma ujumbe, mmepiga simu na vilevile kushiriki na wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali kuhusiana na mada hii. Asante sana. Jukumu letu hapa ndani ya TV47 ni kuhakikisha tunakufahamisha, tunakuelimisha na vilevile kukuburudisha. Iwapo utatia tabasamu kwenye uso wako, basi tumekuburudisha. Asante sana wakati wote kwa kutufanya kituo bora zaidi ambacho kimekuwa kwa kasi zaidi humu nchini. Saa 7 juu ya alama nitakuwa narejea ni kufahamisha taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kuwa nasi.